Weneko wakuu wa polisi katika kaunti za South Rift mapema hii leo wamekabiliwa kwa maswali kuhusu kiwango cha pesa kwenye akaunti zao, weledi wao kwenye masuala ya usimamizi na viwango vyao vya elimu na hata wadogo wao kwa ujumla, na maswali mengineyo kama hayo ndio yalijitokeza katika kikao hicho cha leo, kama anavyotuarifu Kamche Menza.
Mbele ya wanachama wa kamati ya kuwachuja polisi, afisa mmoja baada ya mwingine wenye ngazi za usimamizi eneo la South Rift walijibu maswali kadri yalivyoelekezwa. Baadhi ya maswala yaliyotiliwa mkazo na kamati hii iliyoongozwa na mwenyekiti wa tume ya huduma za polisi Johnston Kavuludi ni kuhusu viwango vya mali ya makamanda hawa wa polisi, ufahamu wao wa maswala ya usimamizi na kadhalika.
It's about how you have conducted yourself and how you have acquired what you have, and that you have not used corrupt methods to do so.
I sold one of my plot at Thika town, and the plot I sold at a price of 2.5 million, but the buyer paid the first installment of 1 million.
What do you have?
I have got 8. The 4 acres I bought, not 28, 8.
20. Oh, you have 28.
The 8, the 4, I have got a title deed. The land title deed. That's why I say it is mine, because I have got land title deed. The other 4 already has gone through demarcation.
Baadhi yao walikabiliwa kwa maswali kuhusu changamoto zinazowakumba kazini na jinsi wanavyozikabili. Maswali mengine yalifungamana na maswala ya daraja la kisomo. Aidha, kulikuwa na visa vya baadhi kulemewa kwa maswali.
Performance management is how I manage my own performance and performance of other officers under my charge.
Are you sure?
Yeah. To my understanding.
I don't want your understanding.
Maafisa hawa hata hivyo watasubiri kwa muda wa miezi 3 kabla ya kupewa majibu kuhusu ukaguzi huu. Kamche Menza, KTN Leo, Nakuru.